Karibu tena mtazamaji. Umaskini na ukosefu wa elimu kuhusu masuala ya ngono yametajwa kuchangia ongezeko la mimba za mapema kwa wasichana wadogo katika kaunti ya Homabay. Mila na tamaduni za watu katika eneo hilo kadhalika zimechangia wasichana wengi chini ya umri wa miaka 18 kupachikwa mimba. Wengi wameacha shule na hata kuingia katika ndoa za mapema baada ya kupata ujauzito. Mwanahabari Beldeen Waliaula na taarifa hiyo.
Kutokuwa na usawa wa kijinsia na umaskini kumechangia pakubwa katika ongezeko la mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya HIV kwa wasichana wadogo katika kaunti ya Homabay. Eneo la Wayaga tunakutana na Sara. Sara si jina lake halisi, ana umri wa miaka 13 na ni mama ya mtoto mmoja licha ya umri wake mdogo. Alifanya mtihani wa darasa la 8 mwaka huu tayari akiwa mjamzito.
Ilikuwa tu kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi pale kwa kambi, ndio tukaongea, na ilikuwa tu sijui nikaa ajali. Mi nilijua tu eti niko na mimba.
Kwa sababu ya umaskini, Sara anasema alihadaiwa na mwanaume mmoja kuwa atamnunulia viatu vya kwenda shuleni, vitabu pamoja na mkoba wa kubebea vitabu hivyo, ila mwanaume alihepa kabla ya kutimiza ahadi zake.
Nikamwambia mamangu, alisema eti ninyamaze nisitoe, alafu nikaacha tu.
Alipata alama 266 baada ya kufanya mtihani wake wa KCPE na matamanio yake ni kujiunga na kidato cha kwanza, ila wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo, ila bado yupo na ndoto ya kuwa muuguzi hapo mbeleni.
Maisha ni ngumu, haiko poa.
Katika kijiji kingine eneo la Kabuoch tunakutana na Sheila ambalo si jina lake kamili. Yuko na umri wa miaka 16 na ni mama tayari. Anasema mwanaume aliyempachika mimba alimwahidi kumnunulia vitabu pamoja na taulo za sodo.
Vitabu 9, pads 9 na pesa 500.
Msichana mmoja kati ya watatu wenye chini ya umri wa miaka 19 kaunti ya Homabay ana mimba au ana mtoto tayari. Mila za eneo hili pia zinasemekana kuchangia pakubwa.
We also have cultural beliefs that as young girls you need to prove that you are fertile to the society, being that maybe you want to go and get married somewhere else. Well, within your community you have to have a baby for someone to mediate in between so that you can get married to the other side.
Ukosefu wa mafunzo ya ngono na afya ya uzazi imechangia pakubwa katika ongezeko la mimba za mapema katika eneo hili, na ni jukumu la wazazi, walimu na jamii nzima kuhakikisha kuwa watoto wanafunzwa jinsi ya kuzuia mimba za mapema. Beldeen Waliaula, Wayaga, Ndhiwa, Homabay County.